Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna shabiki hapa bwana amejitokeza kwa Mama D, Mama Dangote, Mama Simba mwenyewe. Kuna shabiki hapa bwana amejitokeza kwa Mama Simba mwenyewe, na hii hapa hivi ni baada ya Mama Dangote kuwa ameposti video akiwa na Koffi Olomide, na tunafahamu bwana zile tetesi skendo ambazo jana Mange Kimambi bwana aliweza kuzitoa kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba bwana kuna breaking news ya hatari inakuja, kwamba kuna uwezekano mkubwa Mama Dangote pamoja na Koffi wakawa wana date. Kitu ambacho watu wengi waliweza kushangaa sana na kuwa walijiuliza vitu vingi watu kwamba bwana kwanza ni lugha zao, lakini pia ni kweli kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukizungumza au ndo hivyo, kwa sababu yeye alisema kwamba hii jamani haijakamilika, ila mnipe muda nitaitafuta, nitatafuta ufafanuzi wake alafu then nitawaletea. Unaona bwana, nitatafuta ufafanuzi wake alafu nitawaletea. So ndo hivyo Mama Dangote bwana, siku ya leo yeye akaamua kuposti video akiwa na Koffi Olomide, na inavyoonekana ni kwamba wamekuja kufanya kazi na Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. Unaona bwana. Sasa kuna huyu shabiki hapa ambaye bwana yeye amejitokeza hapa. By the way nadhani huyu pia anaifahamu hiyo skendo ambayo Mange Kimambi aliweza kuitoa, na huyu shabiki amekuja na kumwambia Mama Dangote kwamba bwana umri wako Mama Dangote ni umri wa kufanya ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu akupatie mwisho mwema. Hayo mambo mwachie Esma, mwachie Diamond Platnumz. Lia kwa Allah, hakika hata hija mwaka huu ilikuhusu. Milioni 10 wewe sio ya kukosa, ila ni kujisahau tu, ila Allah akupe mwisho mwema Mama Dangote. So huyu hapa yeye ameweza kumwandikia hivi Mama Dangote kwamba bwana Mama Dangote kwa sasa hivi ilipaswa amrudie muumba wake bwana, ilipaswa awe karibu na Mola wake. Hayo mambo mengine bwana awaachie kina Esma Platnumz, awaachie kina Diamond Platnumz. Comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi. Yakaja akasema yani umecomment mara tatu tatu, he? Huyu akaja akasema kwani baya alilolifanya ni lipi hapo? Anasema ukifanya ibada wewe inatosha jamani, mwacheni mama wa watu, kila mtu na maisha yake. Kwa sababu kwamba mbona unajua kuhukumu wewe, unajua anafanya nini hapo, alafu zijikute unaijua sana dini, wakati hata kwenye dini wanakataza kuhukumu. Wewe inakuhusu nini? Wacha kujitakasa. Anasema kwamba na kujiona wewe ni mtakatifu na usihukumu kusipo kujua chochote. Anasema kwamba hapo kuna kipi kibaya akakifanya, nenda kafanye toba ndugu yangu, kwa sababu umehukumu kwa kufata maneno ya watu. So hawa ni watu jamani, wanajaribu kumwambia huyu ambaye amekuja na kuanza kumwambia Mama Dangote kwamba bwana ingelikuwa ni vyema zaidi ange mrudia muumba wake mapema. Hayo mambo mengine akawaachia kina Esma pamoja na Diamond Platnumz. Haya, mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu ni Muislamu mwenzangu, hali nguruwe kama wewe nina kwamba hali nguruwe kama wewe ninaruhusiwa kumkumbusha, wewe nenda kaimbe huko kanisani. Yeye akaja akasema Muislamu huyo lazima akumbushwe, wewe kale nguruwe kanisani. So huyu hapa nadhani amekuja kuanza kuwajibu wale wote ambao wameweza kumkosoa kwamba achana Mama Dangote, hakuna baya ambalo amelifanya. Huyu akaja akasema Wakristo mambo mabaya mnaonaga kama toba, na ndio maana kanisani mnavua kofia, mnaingia na viatu, na barabarani umekanyaga vitu vichafu huko, na vimini pia mnaingia navyo, sio vizuri. Okay, huyu akaja akasema una uhakika hali kwamba okay, hapa naona wameanza kubishana kuhusiana na mambo ya dini. Hapa naona wameanza kubishana kuhusiana na mambo ya dini. Huyu akaja akasema kumbuka ibada haina kiwango mpaka ufike umri fulani ndo uanze. Hata hapo ulipo wewe unatakiwa ufanye ibada. Kwani kufanya ni nini? Kwani kafanya nini kibaya? Mpaka uanze kusema eti umri wake inabidi amkumbuke Mola. So hapa naambiwa ibada si lazima mtu uzeke. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo?
Mwingine pia anasema kwamba umemuwahi Mange Kimambi kabla hajatoa breaking news yake. Kwa sababu kwamba mimi ninachotaka kujua alikuwa anatumia lugha gani kuongea na huyo mtu jamani. Yeye akaja akasema exactly my thought. So yeah, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Uncle Shamte kwisha habari yake. Anasema mopao shwa. Kwa sababu kwamba sasa sijui Kiingereza kipi hapo. Sasa sijui Kiingereza kipo hapo, akaweka emoji za kucheka. Mwingine pia akaja akasema bosi Mama Dangote. Huyu ni Baby Naji, mke wa Liza. Anasema bosi Mama Dangote. Mama Dangote akaja akasema nei. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Mama Dangote bosi mama, hebu njoo ununue ujipatie nyumba hii, inauzwa kwa bei nafuu kabisa sana. Mambo ya mikopo haya, nyumba inauzwa nyumba inauzwa vyumba vitano, ina fensi ya kwamba ina fensi ya mabanda ya wapangaji, ina uwanja mkubwa. Okay, sawa. Yakaja akasema kwamba ndio maana Mange Kimambi aliposti jana breaking news, dada mwizi yule. Yakaja akasema kwamba anajuaga mengi hata kuliko ya bedroom kwake. Yakaja akasema mama Kingunge umeweka chuma. Anasema sasa hapa hujakanusha wala hujathibitisha. Unaona bwana kwamba huyu hapa anasema Mama Dangote kaweka chuma, yani hajakanusha wala hajathibitisha kuhusiana na ile breaking news ya kwake Mange Kimambi. Yakaja akasema ngoja niwaambie kuhusu hawa kuhusu hawa. Anasema kwamba juzi Mama Dangote alidash. Unaona bwana, akasema simo. Sasa sijui alidash nini. Kwa sababu kwamba du, anasemaje, mnanyimwa usingizi na Mama D. Kwa sababu kwamba shogangu nimecheka mie. Anasema wasoma comment tunateseka sana hapa. Kwa sababu kwamba du, we acha tu yani.